Bwana, sasa hizi ndugu zangu, naamini mko poa. Samanini kwa watu ambao wamekuja mapema kidogo ya, na sababu kubwa ya kuwaita leo ni kwa sababu ya event yangu ambayo inafanyika Jumamosi tarehe 29 hapa hapa Hyatt, ambayo ni hii hapa King of Hearts. Na hii event ni event ya wanawake tu, itakuwa ni ya wasichana peke yake, wanaume hawataruhusiwa kuja. Na sababu kubwa nimefanya hii event kuwa ya wanawake tupu, kwanza ni idea ya utofauti, nilitaka nifanye kitu tofauti, na pia wanawake ni watu katika mashabiki zangu ni watu ambao wanapambanaga sana kwenye kila aina ya hali ilikuwa na mimi kwenye shows, hata kama mazingira yanakuwa magumu, watajibana, watafanya vitu vyote, lakini watahakikisha wako na mimi. Ni watu ambao wamekuwa wakinisupport toka naanza mziki, fan base yangu kubwa sana ni watoto wa kike. Kwa hiyo sio muda wote wasichana wanakuwa wanahitaji kwenda kwenye show, lakini kuna mazingira yanakuwa yanawabana kutokana na, unajua sisi watoto wa kiume tunaweza tukafanya vyovyote, tunaweza tukapanda hata juu, tunaweza tukasogea mbele, sometimes hata kwa kuona si kwa ukaribu hawawezi kutokana na mazingira yetu ya show, unajikuta wanakaa nyuma waoni vizuri. So nikasema inabidi tuwape nafasi ya kipekee kama ni watu ambao wananisupport mimi sana na watu ambao wanasupport muziki wangu kuja kupata show special kwa ajili yao. Na mimi siku zote wanawake ni watu ambao nawathamini sana, wanawake ni watu ambao nawasupportigi sana. Hasa ikiwa kuna kitu cha mwanamke, mimi huwaga nakuwaga sehemu ya mbele sana, kwa sababu naamini unapomsaidia mwanamke unakuwa umesaidia jamii. So sababu kubwa sana ni hiyo ya kuwafikishia watu habari kwamba mimi nafanya show ya wanawake tu. Kuna mimi haijawahi kutokea before, this is the first time inatokea. Sijui kwa sehemu zingine labda, lakini kwa Tanzania mimi nimefanya hivyo. Japo kwa mara kwanza ilikuwa kwamba naona da, sasa itakuwaje, washikaji wanaweza wakafikiria vipi, au wasichana wengine wanaweza hata wakakosa ruksa au nafasi ya kuja kwenye hiyo show kutokana na mazingira ambayo wapo. Lakini at the end of the day hii ni show tu, kwa sababu mimi siku ya mwisho nitakuwa mimi mwenyewe mmoja, na siku hiyo kila kitu kutoka kuna mwanamke, I mean kuanzia wahudumu, baadhi ya security, yani nadhani mule ndani kama tutakuwa tumezidi sana kutoa waandishi, na nilikuwa natamani hata kama waandishi wa habari kwa tunaweza kupata wa kike ningeweka wa kike tu, lakini najua it's not possible kwa sababu hiyo ni process kubwa sana na sio wote wanaweza kuwa na utaaluma huo, lakini hatutakuwa wengi mule ndani, kutakuwa na wanawake wengi sana. Na hadi sasa hivi nimetangaza show, mwamko ni mkubwa sana, napata DMs nyingi, napigiwa simu nyingi sana, tiketi zinapatikana wapi, vitu vinakuwa vipi. So hadi sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa sana, na hii show ina limitation ya watu, sio watu, yani kuna idadi ya watu ambao wanabidi waje, kwa sababu tunafanya level 8 kule, sio sehemu kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kikubwa sana nimewaitia hapa. Hiyo ni habari ambayo nataka watu wajue. Tunafanya show ya wanawake, mwanamke yoyote anaruhusiwa kuja, na nitafanya show full package ya show kabisa, nyimbo zangu zote ambazo watu wanazijua na hata zingine ambazo sijawahi kuziperform before kutoka kwenye albamu yangu watu pia watazisikia.